Kwa kweli sisi tumefarijika sana, tumefurahi sana na watoto wetu wamefurahi kweli kweli kwa hiki ambacho wawekezaji hawa wa hoteli ya Manolo walichotufanyia. Haya yalikuwa maneno ya viongozi na walezi wa watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu wa kijiji cha Uroa baada ya kujumuika na watu mbalimbali katika iftari walioandaliwa na wamiliki wa hoteli ya kitalii ya Manolo.
Jambo kubwa, si rahisi. Mimi tangu kukaa usheha, hii ni mara ya mwanzo kuliona hili jambo, na watoto wamefurahi kweli kweli. Wale wanapofurahi watoto na wazazi hawana budi kufurahi.
Mie mratibu nimejisikia raha sana, tena nimefurahi sana, maana hata mie hawa watoto wataona wamekumbukwa, na ambapo hoteli imewakumbuka kuwa waje wale chakula hawakutengwa wakae kwa nyuma, na wao wanaona wanafaa kuwa wae karibu na wazazi.
Nimefurahi sana kwa tukio hili la leo walilotufanyia wenzetu wawekezaji wa hoteli ya Manolo. Kitendo cha kuwaita wazee na watoto yatima ni jambo ambalo linaonyesha wazi mshikamano tulionao baina ya hoteli hii na jamii ya watu wa Uroa. Si hoteli nyingi ambazo zinafanya hivi. Hii inaonyesha dhahiri kwamba uko tunakoendelea huu mshikamano na mapenzi yatazidi.
Kama alivyotutendea Bisiti kuita watoto hawa yatima leo akaja kula nao pamoja, basi nawaita na shirika lolote wengine, naomba msaada kwa watoto hawa waje wafadhiliwe kama alivyowafadhili Bisiti. Natoa shukurani zangu za dhati.
Walezi hao wameomba wawekezaji wengine waige mfano wa hoteli ya Manolo, kwani jambo hilo linajenga mapenzi na imani kati ya wawekezaji na wanakijiji wanaozunguka maeneo ya karibu.
Naam, mimi neno langu la baraka kwa hoteli hii, la kwanza, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa taufiki ya kukaa wakazingatia mambo mazuri ya kuwafanyia watu wa vijiji na wasiojiweza. Vile vile Mwenyezi Mungu awabariki katika shughuli zao za uwekezaji, ziende vizuri, kwa sababu wanapofanikiwa wao na sisi tunafanikiwa. Vinginevyo vile vile alete azidishe Mwenyezi Mungu maelewano, mshikamano na mapenzi baina ya watu wa kijiji na wawekezaji. Panapotokezea matatizo tuweze kusaidiana kiurahisi, kiwepesi kabisa. Na mimi kwa niaba ya watu wa Uroa, tulipotokezea tatizo lolote, sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi katika kuendeleza hili gurudumu la maendeleo. Kujashiriki chakula cha pamoja, hili jambo la kihistoria kwa kweli.
Shukuru isifikie hapa tu, na watokezee wafadhili mbalimbali kwa kuja wafadhili walemavu, yatima, hata wale watu wenye mazingira, watoto wenye mazingira magumu, kwa sababu ni hali zao za wazee wao ni hali ngumu na hali zao ni dhaifu watoto hawa. Basi pia tunaomba misaada kwa wengine kama alivyotutendea Bisiti kuita watoto hawa yatima leo akaja kula nao pamoja.
Kwa upande wao watoto nao walikuwa na haya.
Vyakula vizuri, asanteni sana, tunabudu na kushukuru. Asanteni sana.
Leo tumefurahi sana kula vyakula vitamu. Kama nini? Masamaki, kuku, sambusa, chai, juisi. Kula vizuri sana na vitamu sana. Sisi tunasema asante.
Nimefurahi sana na wenzangu mayatima kwa kuja kufuturu katika hoteli hii, na tunashukuru sana na tena sana sana.
Iftari hiyo iliyofanyika hotelini hapo inatajwa kuwa na lengo la kurejesha fadhila kwa jamii, kuwafariji watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu wa kijiji hicho, pamoja na kupata fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Manolo anasema futari hiyo itakuwa endelevu kila mwezi wa Ramadhani. Hafla hiyo imejumuisha watu mbalimbali, ikiwemo baadhi ya watumishi wanaofanya kazi katika maeneo ya karibu. Manolo ni hoteli ya kitalii inayomilikiwa na mwekezaji wa kigeni. Ipo katika kijiji cha Uroa, Dikoni, wilaya Kati, mkoa Kusini Unguja.